Lakini Mama Shadia, kwa kitu unachofanya kwa mtu yeyote mwenye akili timamu, hata kama alikuwa anakupenda vipi, hawezi kukubaliana na wewe kuoa na wewe.
Kwa nini?
Labda wachane na ushirikina, ndio nitaruhusu moyo wangu tena kukupenda wewe.
Mimi mshirikina?
Ndio.
Yaani huo ushirikina unatokea wapi? Yaani Jadu, mimi na wewe hapa sikuelewi.
Mama Shadi, vitu unavyofanya vipo wazi sasa hivi na watu wengi tunavijua, na sio mimi tu, na sisi mtaa wote wanakujua. Na siku zote mchawi ajifichi, atajificha kwenye macho ya watu tumuone mwema, lakini matendo yanaonekana tu.
Ah, Jadu, ujue umeniumiza sana moyo wangu, yaani sio kuniumiza tu moyo.
Kweli nimeamini. Kweli nimeamini wachawi mna mbinu nyingi sana. Kwa ndio unatoa machozi bado nikuone huruma.
Nashukuru sana. Si ulikuja kunipima mimi?
Mimi nilikupenda kweli. Na sio nilikupenda mpaka sasa nakupenda. Lakini tabia yako hiyo sitaweza. Hapo kumbe wachawi mna mbinu nyingi eh? Kwenye watu mnatia huruma ibadi muonee huruma. Lakini usiku mnabadilika. Na nisikilize. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe umjadala wa mahusiano mimi na basi. Utapobadilika ukabadilisha tabia yako, ukawachana na ushirikina kabisa, mimi niko radhi niweze kuishi na wewe. Nasikilize wewe mbwa. Hapa nyumbani hapa wewe mbwa, nahitaji unilipe sasa hivi kodi. Nahisi umenielewa.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Ah, shemu huyo.
Be, karibu.
Ah, asante kwema.
Kwema.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ah, vipi hali?
Salama, karibu Shem.
Ah, asante sana. Vile vile napenda kukupa hongera kwa sababu hatua uliofikia ni hatua kubwa sana kutokana na macho ya binadamu, kila mtu ana jicho lake. Kwa hiyo hongera sana shemeji yangu.
Asante.
Ah, naona umetuletea katoto, jambo la heri. Ah, vipi ndugu yangu katoka?
Katoka.
Ah, sawa. Kwa kuwa nimekukuta wewe pia jambo la heri. Ah, shemeji yangu, nataka nikwambie tu kitu kimoja kwamba hatua uliofikia ni hatua kubwa sana kwa sababu umepitia vikwazo vingi. Kwa hiyo fanya ibada sana na usipende kumwangalia binadamu, ila Mwenyezi Mungu peke yake ndo kumwamini. Sawa shemeji yangu.
Sawa.
Ah, umetuletea kanani yako?
Anaitwa Nasri.
Ah, anaitwa Nasri.
Yeah.
Naona mzuri kama baba yake. Kule kwetu Tanga tunasemaga masona yagendeka.
Manake nini?
Ah, najua huwezi kujua shemeji yangu, ila usijali. Basi vizuri sana, unaona umetuletea kadume, si ndio?
Yeah.
Kazuri kama baba yake. Ah, basi sawa shemeji yangu, asante sana na mimi mwenyewe nimefurahi.
Sawa Shem.
Ah, hamna shida, mimi basi naona nikuache.
Sawa Shem.
Akija ndugu yangu basi utamwambia nilipita hapa. Ila kama nilivyotanguliza awali, ufanye sana ibada. Achana na mambo ya kibinadamu, muangalie sana Mungu. Sawa shemeji yangu.
Sawa Shem. Sawa.
Ah, shemeji.
Ah, Shem. Karibu tena.
Haya, mbaki salama. Haya.
Jasmine mke wangu. Hivi unajua unanikosea sana mke wangu.
Nakukosea? Kivipi?
Jasmine, wanakwambia ukipata faida usisahau mtaji. Mke wangu, wewe nakuona ulivyopata faida umesahau mtaji.
Mume wangu, unamaanisha nini?
Mama Nasri, tangu mpate Nasri umebadilika sana mke wangu.
Nimebadilika? Hapana, mimi najiona niko sawa.
Mama Nasri, muda mwingi sana unampa mtoto. Mimi nataka kusimama pale uliponiambia siku ile kwamba mimi ni baba bora na mume bora. Mume bora akimuona mke wake anapotea, suluhisho lake sio kutoka nje ya ndoa. Wanaume wengi kipindi kama hiki huwa wanatokaga nje ya ndoa kwa sababu mwanamke akipata mtoto huwa anakuwa bize sana na mtoto, anamwacha mwanaume mpweke. Sasa mimi sitaki kufanya hivyo, si suluhu nzuri au sio suluhisho zuri la hili tatizo. Mimi kama mume bora ninakwambia pale napoona kuna kitu hakiko sawa, mke wangu, nipe muda na mimi, usiniache na huu upweke. Yaani wewe na Nasri, wewe na Nasri, wewe na Nasri, mbona uniambii tena unanipenda? Wewe nakupenda mwanangu, nakupenda mwanangu. Mimi unataka kaniambie mtu mwingine?
Mume wangu, naomba unisamehe, ni kweli nilikuwa busy sana na mtoto kuliko wewe. Lakini usijali, kila kitu kitakaa sawa na nitakupa muda.
Mama Nasri, sio kwamba ukinipa mimi muda labda utapata ujauzito kama una wasiwasi huo. Ni muda tu nisiwe mpweke.
Yaani mume wangu, nitakupa muda.
Ndiyo Kimara.
Ah, bosi bosi. Ah, sasa habari za masiku kidogo.
Nzuri kabisa.
Awali kabla ya yote nipende kukupa hongera. Hongera sana Mponji. Hongera mno. Ah, hebu niambie umetuletea nani kwanza?
Nasri.
Nasri. Kidume. Jembe. Ah! Yaani kwa sisi hapa Wachaga tunasemaga mrisi, yaani mtoto wa kwanza wa kiume kwa sisi Wachaga tunasemaga mrisi wetu. Yaani kwa hiyo umeleta mrisi wako. Wa mali zako zote zinaanza kujengea wewe. Aisee, Mponji, hongera sana baba.
Shukrani sana.
Unajua kumpata mtoto wa kiume ni kazi. Yaani mtoto wa kiume, mtoto wa kike anakuja. Lakini mtoto wa kiume unabidi ufanye kazi kubwa mno, jitihada, jitihada yani. Ndio mtoto wa kiume anakuja na wanaume tuko wachache mno. Hongera sana bwana Mponji.
Shukrani sana.
Ila bwana Mponji bwana, kuhusu kazi yako hapa, kazi yako iko vizuri. Naisimamia kazi yako inaendelea vizuri, mafundi wanafanya kazi vizuri. Yani kila kitu kiko kwa uweledi wa hali ya juu, standard. Yaani nataka bwana Mponji, kazi yako nikimaliza nikikukabidhi, nataka unipe kazi zingine. Maana nimejenga high quality, high grade. So unajua bwana Kimaro. Fundi Kimaro, agiza hivi sitengenezi vingine, natengeneza ufundi tu.
Bwana, nimefurahi, nimeona, nimefurahi sana.
Ndio.
Nimeona, nimepita, nimeona kiwango cha uaminifu ni kizuri sana. Kila kitu kimefanyika kwa uaminifu. Nadhani hii itafungua milango kwa ajili ya kazi nyingine. Nimependa kazi nzuri sana sana, yani na ndio maana niliona unastahili kupewa hii kazi. Nzuri sana.
Ndio, ndio. Mponji. Yaani Mponji bwana wewe.
Kwa hiyo nadhani labda tuangalie angalie zaidi. Tucheki sasa.
Twende twende tukaangalie.
Jasmine. Leo imekuwa siku ya baraka sana. Tumeamka asubuhi inapendeza, inameremeta. Naitamani siku ya leo imeremete na kwako wewe pia. Unajua nini Mama Nasri mke wangu? Ile nyumba ya kule tuliokuwa tukikaa awali, nataka nikupe wewe. Nimeamua iwe ya kwako.
Baba kivipi yani?
Kivipi hapo sichoelewa nini mtu akikwambia nataka nikupe hiki kitu kiwe cha kwako? Ile nyumba nataka iwe mali yako wewe kama wewe.
Mume wangu, kwani unawaza hivyo? Wakati mimi sifikiria hata kufikiria. Acha kuwaza hivyo basi. Tafuta mali za sisi wote. Mali utakayotafuta wewe si ndo za kwetu wote.
Jasmine, ndiyo mali nazotafuta ni za kwetu, za familia. Lakini kuna kesho mke wangu. Watu hubadilika, mambo hubadilika. Sawa.
Mume wangu bwana. Ni kweli watu hubadilika, lakini mume wangu, hata kama maisha hubadilika na watu hubadilika. Mume wangu, hata likija kutokea la kutokea, kama uliweza kumpa mali Mama Shadia ambaye kakuzalia mtoto sio wa kwako, na ukajua mtoto sio wa kwako na ukamgaia mali, utashindwa kunigaia mimi mkeo ambaye nimekuletea mtoto tena ni wa kwako?
Jasmine, mke wangu, kumbe hukunielewa basi. Kukwambia nikupe mali sio kwamba hata ikitokea huko mbeleni nitakudhulumu sitokupa. Hapana. Nilikuwa namaanisha kuhusu kesho. Kuna kufa. Nilikuwa na wawazia kesho nzuri, wewe pamoja na mwanangu Nasri. Mama Nasri, ikitokea mimi nikaanguka hapa sasa hivi nikaaga dunia, watakuja ndugu ambao wewe hujawahi kuwaona, watatokea watu ambao wewe hujawahi kuwaona, wanaweza wakakudhulumu mali. Sawa? Wanaweza wakakubadilikia. Hata mama yangu, si unajua mali hizi, hata wa mdogo wangu Salma, sijui unanielewa. Sasa mimi lazima nikuandalie wewe kesho iliyokuwa bora. Sawa? Usinione hivi sijui kwa sababu kijana, hatuwezi kuishi maisha ya namna hiyo. Lazima tujihadhari na kesho. Kwa hiyo lengo langu mimi ni zuri tu. Sawa?
Mume wangu, acha kujichulia basi.
Jasmine, sio kwamba ninajichulia, sio kwamba mimi najitakia mabaraa. Hatuwezi kwepa kifo, na kifo kinatokea muda wote. Si umeona wale watu wa gorofa lililoanguka Kariakoo? Si vijana asilimia kubwa pale na watoto. Umeona walivyofariki, wamefariki ofisini wakiwa wanapambana. Mimi ni nani? Kwa lazima nikuandalie wewe mazingira mazuri, rafiki. Jasmine, kuna familia nyingi mimi nazijua, watoto wanateseka leo hii wakati wazazi wao walifariki na wameacha mali hivi. Si nilikuonyesha wewe nani Hans Poppe yule aliyokuaga sijui anaisupport Simba. Si umeona watoto wake wanailalamikia serikali, wanamlilia Mama Samia. Baba yao alikuwa tajiri kweli kweli, mahoteli, makampuni. Watoto wanasema wanakosa ada ya shule. Sembuse mimi mwenye mali hizi ndogo. Usipoandalia familia yako kesho iliyo bora, wewe ukiishi kwamba sitokufa leo wala kesho, ni hatari sana kwa familia kesho. Kwa nakuomba na kusainisha ile nyumba wewe ichukue, sio ile nyumba tu, na mali nyinginezo. Uwe na mazingira rafiki. Chochote kikitokea, mke wangu, una uwezo wa kusimama. Ujue ikitokea mimi nikafariki, wewe utalia mara hizi, utalia umekosa mume, utalia utasimama wapi? Kwa hiyo msiba utakuwa ni mkubwa kwako. Sawa mke wangu? Pokea. Mimi sina maana mbaya wala sijichulii. Umenielewa nadhani?
Sawa mume wangu, kama umeamua hivyo, sina la kukupinga kwa sababu najua unawaza kuhusu mimi na mtoto wako.
Ni hivyo mke wangu.
Mimi sina maana mbaya kabisa, kwa sababu ninawajua watu ambao familia zao baba na mama walipoaga dunia wakaacha mamali mengi, lakini watoto wanaishi mazingira magumu kwa sababu hawakuwekea msingi mzuri. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Kwa hiyo mimi ninavyosema kwamba nataka nikupe ile nyumba, nikutengenezee mazingira mazuri, ni kwa tahadhari tu. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Baraka, nimekuita hapa kama mtu wangu wa karibu, nikasema kuna mambo kidogo nikushirikishe. Baraka bwana, nimeamua kumgawia mali Mage au Mama Nasiri huyo. Ile nyumba kule ambayo ujenzi wa fence inaendelea, nataka nimpe Mama Nasiri, nimwandikishe yeye iwe mali yake kuanzia sasa.
Umejiridhisha?
Nimejiridhisha, nimekaa na Mama Nasiri kwa kipindi hiki, nimemuona ni mtu ambaye hata nikimpa mali hata itokeeje hawezi kuwa mkatili kwangu na kwa watu wangu wa karibu.
Sije ikawa ni mapenzi rafiki yangu. Maana mapenzi bwana kisha noga. Unafanya vile unavyoona sawa tu.
Amna Baraka, mimi simpi Mama Nasiri mali kwa sababu ya mapenzi, ninampa kwa sababu ya kesho. Unajua nini Baraka, binadamu tunatembea na kifo mkononi. Nimeshaona kesi nyingi sana za vijana wa umri wetu wakipoteza maisha, wakaacha wanawake wao wakiwa na watoto wakapata shida. Unaona leo hii mimi ndugu zangu waoni hivi. Baraka, nakwambia nikitokea nikaanguka leo hii, Mama Nasiri atapata shida. Unawajua mwenyewe. Mage alikuwa kwangu kama dada wa kazi. Kwa ni binti ambaye tulimchukua kwao, elimu yenyewe ilikuwa mtihani kijijini kwao. Sawa? Na nimemuoa hivyo, mambo yameenda juu juu, amejifungua mtoto. Kwa hata swala la elimu ni mtihani, watamdhulumu. Nataka nimpe hizo mali, si hivyo tu. Mtoto akikua kidogo inabidi akapate elimu kidogo, nimsomeshe kidogo huyu mwanamke.
Sawa, ujue wewe ndo baba. Na hawa wanawake Mungu amesema tuishi naye kwa akili. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna mwanamke bora ambayo sisi tunaita wife material, na kuna bora mwana, yani kuna bora niko na mwanamke, yani niko tu na mwanamke, yani mradi nionekane nimeoa. Ila kama umejilizisha, umeona ni wife material, ana mikono saba, kwamba hata akiwa na pesa anaweza akakushika wewe, akashika watoto na akashika ndugu zako na majirani pia. Ruksa kumpa pesa. Maana wanawake wanabadilika sana. Akishashika madaraka tu tayari katika familia, akishajijua kwamba ile nyumba ni ya kwangu, duka ni la kwangu. Fikiria kwamba kesho unaweza kurudi, si unajua unaweza kurudi chini sasa. Yes, ndiye ndo ana uwezo. Na mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kuingiza sana pesa. Kwa sababu kisha mpa tu kisehemu, yeye ni kama ua. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata pesa nyingi. Hasa hapo kama hujamchunguza vizuri hapo utaumia. Ila kama umemchunguza vizuri hapo, baadaye anaweza kuwa faida. Na usiache kumpa nyumba tu, mpe mpaka kazi ya kufanya ili aweze kufanya mwenyewe.
Ya Baraka, ulichoongea ni sahihi, kwa sababu kuna ile mindset ya wanawake, akishapata kitu, unajua mwanamke akishapata hela anaanza kuwaza naweza kuishi bila mwanaume.
Yeah.
Ya, ila mimi sina shida na hilo kwa sababu simpi hizi mali hili labda nikitegemea haendelee kuwa mtumwa kwangu na vitu kama hivyo. Nampa hivi kitendo tu cha kumuoa na kunizalia tu mtoto. Kwa hiyo kama yeye ata misbehave atajua mwenyewe.
Wow. Ni wazo zuri sana. Ila kikubwa ujilizishe. Mawazo yako yawe sahihi. Yaani vipimo vyako, maana mimi naweza nikasema kwa muonekano wa nje. Wewe vipimo vyote ndo unamjua Mage unakaa naye ndani. Kwa mama nani unamjua unakaa naye. Kwa kama umejilizisha yuko vizuri, mpe. Lakini vingine viwe sehemu yako.
Kuna mtu mmoja tunaongea tu kama siri watu wasije wakajua. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kitu kimoja. Si unajua lile bulldozer linalo sagasaga lile? Si unajua linatengeneza barabara? Lakini fikiria kwamba baada ya kutengeneza barabara linakuja linanyanyuliwa, linapakiwa kwenye gari kwamba litaharibu barabara. Fikiria limetengeneza lenyewe, lakini baadaye linaambiwa lenyewe litaharibu nini? Barabara. Ndivyo alivyo mwanaume. Unaweza ukaweka majumba, magari, kila kitu. Ukishazeeka tu watoto wanahamia kwa mama yao. Kila kitu ukitumia hela yako utaambiwa unaharibu pesa. Unaona babako anaharibu hela, eh? Mama huyo. Unaharibu hela. Lakini kumbuka wewe ni bulldozer, ndio wewe uliozitengeneza hizo mali. Kwa hiyo hapo ishi na wewe mwanamke kwa kile, kama unampa mali mpe, lakini kuna vingine vibaki vya kwako. Lakini havijue ila vibaki vya kwako. Nafikiri alikwambia kuhusu ujenzi wa fence pale kwako.
Ya fence kama tulivyoongea.
Mesha sema wale mafundi hawajalipa. Wale mafundi pale.
Pale sasa siwezi kuwalipa, inabidi kwanza tukaangalie maendeleo. Twende tukaangalie ndio unaweza kuwalipa.
Sawa. Sawa. Shem.
Karibu.
Yaani Shem wewe umejiandaa kabisa.
Si nikajua shemu wangu utakuja.
Mimi jua wewe nitakuta ndani kama sera katoto kako.
Hapana.
Ila ukaandaa kabisa kiti. Ukaona hiyo mada ina maana.
Karibu Shem.
Nimekaribia ulivyoniita nikasema bwana ngoja nije chapo. Mimi mkiniitaga nyewe kwa kwenda jambo la msingi sana.
Shem, hapa kuna tatizo.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani tena?
Baba Nasri.
Ameanza mambo ya kitoto tena?
Hapana. Yaani ananiambia vitu ambavyo sivielewi. Anahitaji kunirithisha nyumba ya kule chini. Iko kitu mimi sijakipenda kabisa. Yaani sijakipenda kiukweli, kanikela. Sasa mimi hiki kitu sikipendi kiukweli, yaani na kimenikela. Sababu haiwezekani nirithishe nyumba kivipi wakati anatafuta mali za si wote.
Na maana upendi?
Shem, mimi sitaki. Kwa sababu hata mzazi ukiona anakuita anakwambia maneno fulani kama usia, ujue anaondoka duniani. Mimi naona yani mume wangu yani ni kama anajichulia. Yaani anajichulia kabisa. Hizi mali anazotafuta Shem ni za familia za sisi wote. Anaanzaje kusema mimi nirithishe bwana? Hiki kitu mimi sijakipenda. Shem, naomba umshauri aachane kabisa na hizi mada.
Hautaki nyumba kabisa, hutaki nyumba kabisa.
Hapana, mimi sihitaji. Naomba tena umshauri.
Ha, Shem, wewe ni mwanamke wa kwanza. Yaani kwa kizazi hichi cha sasa hivi wewe ni wa kwanza. Wanawake wengine kwanza kitendo cha kuingia kwenye ndoa tu wanataka kujua una vitu gani, ndani umeweka nini, una vitu yani una nyumba ngapi, wanataka kujua. Wewe unakataa nyumba?
Anakuwa kama anajichulia mume wangu.
Ah, sasa nishakuelewa sasa. Yaani manake unahisi pengine anataka kupe nyumba kwa sababu anataka kufa kufa, eh?
Sijaipenda hiyo.
Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mponje alikuja akaniita, tulikaa hapo nje nakumbuka. Akaniambia nataka nimpe Mama Nasri nyumba yangu ya kule, yani kuandikishe mali. Mimi mwenyewe nilipinga kama ulivyopinga wewe. Lakini alitoa reason zake za msingi nikamwelewa. Nikwambie kitu moja. Mtu anapoamua kukukatia kipande cha mkate kwenye mkate wake, inamaanisha kwamba amejali, ana utu ndani yake. Sasa wewe ukipewa kile kipande cha mkate inatakiwa ukitunze. Alafu usijioneshe kama sana ulikuwa, yani kwamba kile kipande cha mkate kikakufanya wewe sasa ukamuona yule aliyekupa mkate kama ana thamani sana kwa kuwa umeshashiba. Unanielewa eh? Namaanisha hivi, Mponji si anakupa ile nyumba, hata kama amekuleshisha wewe, maana yake anajua kwamba kesho kuna jambo linaweza likatokea kwenye maisha yenu, aidha akafa au ikatokea hata kuumwa, wakainuka ndugu.
Mandugu wa sasa hivi wana mambo mengi sana. Anaweza akatokea tu hapa akamwambia kwanza leo hizi nyumba za ndugu yetu, za kaka yetu, wakakunyang'anya. Kwa hiyo Mponji amekuona wewe ni mwanamke mzuri. Kumbuka Mashadi amekuja kumpa vitu mwishoni kabisa, lakini wewe amekupa mapema kabisa, kwa maana ameshajiridhisha kwamba wewe unafaa. Alafu nikwambie kitu, ukipata hivyo vitu cha kukuhusia usije ukakutoa kwenye ubinadamu. Wanawake wengi wamekuwa wakipewa vitu na waume zao, mwanaume akishuka tu wao wanainuka, wao ndio wanakuwa wanaume. Usije ukajaribu.
Shem, haina shida kuzichukua mimi hizo mali.
Haina ubaya wowote kwa mwanamke anayejielewa, ila kwa mpumbavu ni mbaya. Shem, kuna kamdoli hapo. Haka kamdoli ni kuahidi nitakupa zawadi eh? Nikachukue bwana. Haka mpatie nani huyo Nasri.
Jamani, sikatamtisha Nasri yangu.
Akadishi hako wewe, akadishi wapi? Wewe kachukue. Ili awe kamanda, tena nitakaye nimletea anayetisha zaidi.
Ah!
Awe kamanda.
Si mwanangu akaanza kulia.
Si mwanaume yule. Alafu Shem, mimi leo nataka kwenda kupika ubwabwa. Tumelipwa hela pale kwa tunasimamia ile nyumba Mponji pale ile fence lile. Ah, Mponji kaja kutupa mikwanja. Kwa hiyo leo nikatengeneza ubwabwa wangu na kuku safi kabisa.
Wacha. Kama mambo mazuri.
Shehu. Mimi niende.
Ah, sawa Shem.
Ah, Shem, ukawahi katoto huko ndani. Maana si hata keshaanza.
Ah, karibu.
Naenda kwa ubwabwa.
Rasmi. Mama Nasiri, mke wangu, unisamehe kwa sababu leo nilitoka bila ya kukuaga eh? Yaani maana yangu sikukwambia wapi ninaenda. Kukuaga si nilikuaga, si ndio? Ila ukujua wapi ninaenda. Leo nilikuwa na jambo muhimu sana. Yamkini ikawa ni matamanio ya kila binadamu, hususan mwanamke. Ni ndoto ya kila mtu. Mama Nasiri, mimi leo nilienda kufuatilia mchakato wa inshu ya nyumba, ambapo niliogopa kwenda na wewe kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo hii bahasha unaiona imebeba kitu kikubwa sana. Sawa mke wangu, imebeba kitu kikubwa sana. Hii bahasha ni hati ya nyumba ile ya kule ambayo nilisema nitakupatia. Tumeshamaliza kila kitu, kila kitu, kwa sababu nyumba ni ya kwangu, haina mambo mengi na naitoa nikiwa hai. Kwa hiyo hakuna sijui kuhangaika, nimeenda kwa wanasheria, kila procedure muhimu nimeshafanya. Kilichobaki mke wangu, tia sahihi yako na nyumba iwe ya kwako. Sawa mamangu?
Ah, mume wangu, siamini. Mume wangu. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Mume wangu, nashukuru sana kwa yote ulionifanyia, maana wewe ni mwanaume wa pekee sana katika hii dunia ambaye Unaweza kumthamini mwanamke. Sikujua kama Mungu alinipangia hili, mwisho wa siku nije kumiliki nyumba yangu na nije kuwa na mume wangu na mtoto. Kutoka dada wa kazi mpaka umenioa, mwisho wa siku umeamua kunikabidhi nyumba mume wangu. Umeniheshimisha sana mume wangu. Nakupenda sana mume wangu. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kukwambia asante mume wangu. Si wadada wa kazi tunapitia mambo mengi sana muda mwingine, lakini Mungu anakuwa na makusudio yake. Kunakuwa kuna kitu kakipanga mbeleni. Sikujua kama Mungu alinipangia hili kuja kumiliki mimi nyumba mume wangu. Mume wangu, nakupenda sana sana zaidi ya sana, baba Nasri wangu.
Usijali, usijali. Usijali. Kwa ajili yako mke wangu, usijali, sawa? Haya basi mama, mambo yenyewe yamekuwa nje. Twende ndani basi.
Asante mume wangu, nakupenda.
Nakupenda pia. Twende ndani.
Wema bani uwe niteketeze